Now, the government was able to reduce the fuel prices by between 5 and 18 shillings because of the tough decisions that were made, President William Ruto has said. The president said if he was focused on being a popular president, things would have been worse by now, urging Kenyans to give him a chance and have faith in his leadership. Grace Nganga reports.
President William Ruto has defended his stance on making the correct decision vis-a-vis making the popular decision, attributing that the current fuel prices that have dropped by 5 to 18 shillings, urging leaders to understand that they were not elected to be popular.
Katika kuongoza na katika kutenda kazi lazima tuwe na maamuzi, na maamuzi yengine sio ya kupigiwa makofi. Mumesikia deputy wangu akisema kuna wale wanatutishia, wanasema oh, nyinyi sasa mumelete maneno ya kupigana na pombe, na unajua watu wa kukunywa pombe ni wengi, umeharibika sijui nini, mtakosa umaarufu. Viongozi wengi wanahangaika, wanasumbuka wakitafuta umaarufu, wakitafuta kupigiwa makofi. Mimi nataka niwaambie viongozi, you have not been elected to be popular.
Speaking during the retirement service for Bishop Joseph Kagunda in Nyeri County, the president said he is focused on building a solid country and is ready for all sorts of discrimination, saying the doubting Thomases of how he is running his government will be shocked by the results of his decisions.
Miezi chache ama karibu mwaka moja iliyopita, watu walikuwa na wasiwasi, mambo yanaenda namna gani? Lakini niliwaambia we must make the right decisions. Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100.
The president asked Kenyans to give him an opportunity to actualize his plans of fixing the economy and the future of the country.
Na tunafanya bidii. Tumeajiri walimu zaidi, the largest ever number of teachers hired. We have hired 56,000 teachers because we must educate all our children. Tumeweka mpango ya kilimo kuzalisha chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula, tuweze kuondoa njaa katika taifa letu. Hatuwezi kukubali nchi isambaratishwe na madawa ya kulevya na ulevi, ama nchi isambaratishwe na madeni.
Also present was Deputy President Rigathi Gachagua, who celebrated Bishop Kagunda as a spiritual leader who nurtured several leaders of the region. He further called for a peaceful and seamless transition, urging members not to fight over succession.
Kwa heshima kama mtoto wenu, msituaibishe tafadhali, na namuomba kwa unyenyekevu. Tukiona maneno yetu kwa maheadline tunaona haya, kwa sababu the church should set an example to we political leaders of being peaceful in transition.
All the levels that can be counted in the church. Yet they have taken me to court, but I was not jailed. Let us obey the bishop you are going to erect. We want to follow the bishop you are going to erect so that he takes us to the next level.
Grace Nganga, KTN News, Nairobi.
Shifting focus, family.